Karibu dada.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Esther Zimba, nimetoka Zambia. Niko hapa saizi miaka 6. Zamani nilikuwa nafikiri nitabaki tu hapa wiki 2, wiki 3, lakini miaka 6 bado niko hapa kwa sababu ninapenda ambacho ninachofanya hapa. Tumeandaa matembezi ya hisani tarehe 3 mwezi wa 12. Lengo kubwa ya matembezi ni kwamba jamii ijue kwamba kuwa na mtoto au kuwa mtu mwenye ulemavu sio laana. Tunataka watu wajue watu wengi and then tuungane pamoja kwa sauti moja tu kwamba niko vizuri jinsi nilivyo. So karibuni sana kwenye matembezi ya hisani. Hakuna kiingilio, lakini unaweza kupata t-shirt yako. Tunauza t-shirts ni 15, 20,000, au kama unataka kuchangia maji, soda, chakula, kwa sababu tutakula baadaye ya kutembea, tunakaribishwa vyote. Asante sana. We are waiting for you on that day.
Asante. Kwa majina naitwa Patricia Anderson Samson. Mimi ni mfanyakazi wa kituo cha Baba Oreste. Kituo cha Baba Oreste ni kituo cha kutwa kinachohusika na kulea watoto wenye uhitaji maalum, ambapo kuna walemavu wa viungo na ulemavu wa akili, ambapo hapa kituoni tunatoa elimu ya maisha ya kujitegemea na elimu ya ufundi. Kilianzishwa mwaka 2008 na Padri Doni Oreste, ambaye alianzisha lengo ya kituo hili kwa ajili ya kusaidia watoto, kuwapatia upendo, kuwakubali jinsi walivyo na kuiambia jamii kwamba watoto wote ni sawa na wasiwafungie ndani. Ndio lengo kuu kabisa la kuanzisha kituo hiki. Na pia alianzisha hiki kituo kwa ajili ya wazazi. Ukiangalia watoto wengi ambao wana ulemavu au wenye mahitaji maalum wanakopo wanatengwa sana katika jamii na wengi wao wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo alifanya research, akaangalia katika jamii, akaona ni bora kuanzisha hichi kituo ambapo mtoto atashinda kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka saa 10, ambapo atapatiwa chakula, atasafishwa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia mtoto kwa vizuri.
Sifa labda za kuweza kujiunga na kituo hiki ni vipi? Kwa sababu huku mko pembezoni kabisa ya jiji la Dar es Salaam, pengine kinahusu tu watu wa Bunju au ni wakazi wote wa Dar es Salaam wanaweza kuleta watoto wao hapo wakasaidiwa ambao wana mahitaji maalum.
Sifa za mtoto ni mtoto wa aina yoyote tunapokea, na sio kwamba ni watoto wote ambao wanaishi Bunju, hapana. Kuna watoto baadhi wapo hapa wanatoka sehemu mbalimbali za hapa ndani ya Dar, kwa sababu sisi hapa hatuna hostel, kwa sababu ni kituo cha kutwa. Kwa watoto waliopo hapa wanatoka tu ndani ya Dar es Salaam.
Nilikuuliza hivyo, moja ya changamoto kubwa ni usafiri. Hata tunaona watoto wadogo ambao ni wanafunzi kwenye usafiri wamekuwa wakipata shida. Sasa pia anapotokea mtoto mwenye ulemavu, je, unafikiri anafikiaje huko? Kuna usafiri maalum, labda kama mtoto yuko Kibaha anaweza kufika hapo?
Usafiri uliopo, tuna usafiri wa gari ambao usafiri huu watoto wanapanda asubuhi, ina maana usafiri unapita kwenye njia ya rami kuanzia Bunju B mpaka Kunduchi unazunguka, ndio usafiri uliopo. Hatuna usafiri wa kwenda Kibaha na sehemu zingine. Usafiri wetu uliopo ndio unaenda sehemu hizo tu.
Kwa hiyo wanufaika ni watu wa Bunju pamoja na Kunduchi. Tuachane na hilo. Nataka tuongelee leo, naona kulikuwa kuna tukio zuri sana, mmekuwa mnafanya usafi katika sehemu mbalimbali, lakini pia tukaona pale katika moja ya hospitali mkifanya usafi. Je, kilichokuwa kinafanyika hapo sasa kilikuwa ni kwa ajili ya kitu gani mmeamua leo kwenda kufanya usafi? Pengine inaashiria nini?
Tukio la leo la kufanya usafi lilikuwa ni tukio la kuiambia jamii, kuitangazia jamii ambayo inayotuzunguka kwamba tuna matembezi ya hisani, tuna matembezi ya watoto wenye uhitaji maalum ambayo inafanyika tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hiyo tulikuwa tunaiambia jamii ifike bila kukosa. Tukaona tutafanyeje, tutafikishaje ujumbe. Tukaona ni vyema twende kwenye sehemu ambazo kuna wanajamii wengi wenye uhitaji pia, maana ukiangalia pale hospitali wengi wanaoenda pale ni wagonjwa. Kwa hiyo tukaona ni vyema twende, tunapoenda pale ina maana watu wote wanatuona na watakuwepo vyema kuja kushiriki matembezi haya.
Pengine ungetumia nafasi hii kuweza kualika tena wengine ambao hawakubahatika kufika pale hospitali. Unawaambia nini na ili waweze kufika hapa kwa hiyo siku? Kuna vitu ambavyo vinahitajika au tu kufika kwao? Maana nilikuwa nauliza labda kutoka kuna jinsi ya kujisajili ili uweze kushiriki matembezi au ukifika tu moja kwa moja unaingia.
Naweza nikaambia kwamba kila mtu anakaribishwa, jinsia yoyote, kabila lolote, rangi yoyote, ni watu wote, watu wote. Kwa sababu tukiangalia hiyo ni siku kwa ajili ya watu wenye ulemavu duniani. Kwa hiyo sisi watu wengine inabidi tuwasapoti wale watu. Inabidi wale watu wajione kwamba wako sawa na watu wengine, wajione kama watu wengine. Ina maana ni siku ambayo tunasambaza upendo. Kwa hiyo nilikuwa naiambia jamii, kwa yule yoyote ambaye atataka kujiunga na sisi kwenye matembezi, anaweza pia akachangia kwa kununua t-shirts ambazo zinauzwa hapo kituoni, akaweza kujisajili moja kwa moja kwa ajili ya matembezi, na kama pia anaweza akakaribishwa kushiriki, ni mtu yoyote tu.
Hilo ndio nilikuwa nalisubiri la kununua t-shirt. T-shirt zinauzwaje?
T-shirt ziko za aina mbili, kuna t-shirt za kora na t-shirt za raundi, ambazo t-shirt za kora tunauza 20,000 na t-shirt za raundi tunauza 15,000, ambazo t-shirt hizo zote zina rangi ya kituo, ambao kuna rangi ya pinki, kuna rangi ya blue, kuna rangi ya njano, kuna rangi nyekundu, kuna rangi nyeusi na rangi ya kijani.
Asante.
Asante. Pia wanaweza wakanunua, pia kuna mikoba ambayo inatengenezwa na wazazi wa kituo, pia kuna bangili, kuna cheni, kuna hereni. Sasa hivyo vitu vinatengenezwa na watoto wa hapa hapa kituoni.
Kwa majina naitwa Fanuel Geoffrey Kalinji, ni mdau wa zoezi hili, ni mwanafunzi wa chuo cha afya Excellent. Nimefurahi kuungana na kituo hiki cha Oreste kinachotoa huduma ya malezi ya watoto wenye ulemavu katika siku ya leo. Katika kuelekea kilele cha siku ya watu wenye ulemavu duniani inayofanyika siku ya tarehe 3 Disemba, nilivyopata taarifa ya kwamba leo kutakuwa na shughuli ya kujitolea katika kufanya usafi katika hospitali ya Bunju, nilifurahi sana kwa sababu ni matendo fulani ya huruma na matendo mazuri ambayo yanahitajika katika jamii. Niliona niungane nao ili kuweza kuwafariji wenzetu na pia kuweza kuhamasisha jamii katika kuelekea siku ya tarehe 3 Disemba, siku ya watu wenye ulemavu, ili kuweza kujulisha jamii kwamba watu wenye ulemavu ni watu wenye haki kama sisi tulivyo, kwa sababu wao jinsi walivyo ndivyo Mungu alipenda wao hivyo, na katika hali waliokuwa nayo wanahitaji kupata huduma zote kama vile tunavyostahili sisi. Sisi kama jamii, watu ambao tupo safi, tunatakiwa tuweze kushirikiana na watu hao wenye ulemavu kuwafariji na kuwapatia huduma mbalimbali na haki mbalimbali wanazozihitaji kuzipata katika jamii. Na ndiyo maana kama mdau nimeona nifike katika kituo hiki niweze kuwapa moyo na kuwatia nguvu katika hii kazi wanaoifanya. Nimefurahi sana, nimefurahishwa sana na juhudi wanazozifanya kama kituo hiki cha kuweza kuwapa huduma watoto wenye ulemavu.
Hebu waambie wengine ambao hawajabahatika na hawana morali kama uliokuwa nao wewe, lini na wanatakiwa kufanya nini ili waweze kushiriki matembezi hayo ambayo yatakuwa yanaazimisha siku ya walemavu ulimwenguni.
Cha kuweza kusema ni kwamba muda bado upo, nafasi ipo. Naomba ndugu jamii yote mliopo hapa na walioko maeneo ya karibu na maeneo mengine duniani, niweze kualika katika kilele cha siku ya watu wenye ulemavu duniani itakayofanyika tarehe 3 Disemba. Tutakuwa na maandamano na matembezi ya hisani. Kwa hiyo naweza kuwakaribisha walioko karibu na walioko mbali ili kuweza kuwafariji ndugu zetu na kuweza kupata elimu mbalimbali juu ya watu wenye ulemavu, ili kusudi kwamba kuondoa baadhi ya kero ambazo zinatokana na zile shida wanazopata watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nawalika sana jamii kuweza kuungana nasi katika siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi Disemba.